Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Mchumba wa Harmonize anayefahamika kwa jina la Kajala Masanja ameweka wazi kwamba atapambana kwenye vita ya Harmonize, atapambana sana bega kwa bega, akihakikisha kwamba mwanaume wake huyo anafikia mafanikio ambayo anatamani kuyafikia kwenye maisha yake, kwa sababu anapenda sana spirit ambayo mchumba wake huyo yuko nayo, na amesema kwamba yes, atakuwa nyuma yake siku zote akimsapoti. Wapi ambapo Kajala ameandika ujumbe huo? Wapi Kajala amesema hilo? Nipo hapa kukujuza kupitia E-Trending ya Rick Media ambayo inapewa nguvu za kutosha na Gwalabet, kampuni nambari 1 ya kubashiri nchini Tanzania ambayo kila siku inatoa milionea mpya nchini Tanzania. Cha kufanya, jisajili sasa na Gwalabet kwa kutembelea tovuti yao ambayo inapatikana kama www.gwalabet.co.tz, lakini pia unaweza kuwafuatilia zaidi kupitia akaunti yao ya Instagram ambayo inapatikana kama Gwalabet TZ. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Kajala pale kwenye Insta story ameandika ujumbe huu hapa ambao unasomeka kama ifuatavyo: One thing I like about you is when you want something you don't give up until you get it. That is why I love you. Keep going. I have your back, homie. Afa kamtagi Harmonize. By the way, kwenye hii picha ambayo Kajala ameshare, anaonekana yupo mgongoni kwa mpenzi wake huyo akiwa mwenye furaha sana. Kiufupi tu Kajala anasema kwamba kitu pekee ambacho nakipenda sana kutoka kwako ni kwamba ukiwa unahitaji kitu au unataka kitu fulani, basi haukati tamaa mapema, unapambania mpaka unakipata. Yes, na hapa namwambia kwamba keep going, ongeza juhudi, I have your back, napambana, pambana, nipo nyuma yako na kusapoti kwa kile ambacho unakifanya. So huo ndio ujumbe ambao Kajala ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, akimpa moyo mpenzi wake, mchumba wake, mume wake mtarajiwa Harmonize, ambaye amekuwa akipambania sana kwenye mchakato wake wa kimuziki kama kawaida. Vita ni nyingi kwenye biashara hii, lakini Kajala anasema kwamba kitu pekee ambacho anaamini kutoka kwa mchumba wake huyo ni kwamba akitaka kitu huwa hakati tamaa. Yes, na kweli bwana Harmonize hakati tamaa, kwa sababu hata penzi lake tu kulipata kwa Kajala, kulirudisha tena upya, alipambana. Yes, kiuhalisia alipambana. Yaani katika watu ambao wamepambana kurudisha furaha zao kwenye maisha yao, basi Harmonize utamweka pale na anafaa kuwa kujinyakulia tuzo yake, kwa sababu kapambana kwa namna nyingi sana kuhakikisha kwamba furaha yake inarudi tena na amefanikiwa kwenye hilo. Ni wazi kwamba Harmonize hakati tamaa. Lakini pia historia ya Harmonize alivyotoka pia kwenye lebo ya WCB inatuonyesha wazi ni mtu ambaye hakati tamaa, ni mtu ambaye akiamua kupambania jambo lake basi anasimama kidete. Lakini pia so hivyo tu, tumeona Harmonize ameandika tena ujumbe mwingine kwamba watu sasa hivi wanajifanya kama vile hawataki kumpa maua yake au kumsifia kwa kile ambacho anakifanya, lakini kiuhalisia anajua kabisa wanapenda anachokifanya, ila hawataki tu kuzungumza ukweli. Na amesema kwamba acha kujificha ficha ukweli, no one can do this level. Harmonize ameandika ujumbe huo kufuatia remix ya Champion ambao ameshirikishwa na Kontawa, na Harmonize humo ndani amefanya vizuri of course kupitia Insta story. Harmonize sasa ameandika ujumbe huu kwamba so if I die today everybody will talk about me just like the way them talking about Kanumba. Wow, respect me now. I wanna feel your love. Acha kuficha ficha ukweli, no one can do this level. Hapa anamaanisha kwamba hata kama nikifa leo, najua kila mtu atazungumzia mimi kwa jinsi ambavyo ananifahamu. Everybody will talk about me just like the way them talking about Kanumba. Ni kama vile Kanumba ambavyo wanamzungumzia leo hii kwamba yo Kanumba kuondoka kwake filamu nao zimeshuka na nini na nini, lakini alivyokuwa hai hakuna, ni watu wachache sana ambao walijitokeza kusema kwamba Kanumba ana mchango mkubwa kwenye tasnia ya filamu, lakini amekuja kufariki mpaka leo hii gepu lake hakuna ambaye amefanikiwa kuliziba kwa namna moja ama nyingine. So Harmonize amejifananisha na Kanumba kwamba watakuja kumzungumzia watu kama Kanumba. Anawaambia ongeeni sasa hivi nione, nisifieni, nisifieni sasa hivi nikiwa hai, naona kabisa kwamba watu wangu wananisifia, so mnasubiri mpaka nimekufa ndo waanze kunisifia kama vile marehemu Kanumba. Na amesema kwamba acha kuficha ficha, msiwe hivyo bana. Harmonize kaamua kuachana bwana watu ukweli. Of course kupitia remix ya Champion ya kwake Kontawa, Harmonize Humu ndani kaimba mambo mengi sana, amemgusa pia bosi wake wa zamani Diamond Platnumz, lakini pia amewagusa wasanii wake wa zamani Anjella, ambaye amesema kwamba Anjella kwa upande wake bana ameshikwa akili mpaka kufanya maamuzi ya kuondoka, au kuna vitu ambavyo alikuwa anavifanya kwenye lebo ambavyo vimepelekea pengine lebo kumaliza mkataba naye. Yes, mpaka sasa haijafahamika nini ambacho kimemtimua Anjella ndani ya Konde Music Worldwide. Si Anjella mwenyewe wala si Harmonize ambaye amejitokeza kuzungumza kuhusiana na hilo, lakini pia Harmonize amezungumzia pia kuondoka kwa Killy na Cheed, kusema kwamba haikuwa riski tu, wakina Killy na Cheed wameamua ku move on na kuendelea na maisha mengine. Hajazungumzia vibaya, lakini pia akagusia humu, amemtaji Asake wa Tandale ambaye wengi wametaja kwamba ni Diamond Platnumz, kwa sababu sasa hivi Diamond Platnumz ana muonekano fulani hivi, lakini pia amezungumzia kwamba ameweza kutoboa kwenye msitu wa Tale, Fela. Amemtaja pia Sallam SK humu ndani ambaye amemuita Kipara na Asake wa Tandale. Hivyo changamoto ambazo amezipitia kwenye maisha yake ni wazi na anastahili kuitwa champion kama vile wimbo ambavyo unasema. Na hatua hiyo ya Harmonize kuwaimba Diamond Platnumz, Sallam SK, Anjella, Babu Tale, Mkubwa Fella, watu wameweza kuipokea tofauti tofauti. Watu ambao wapo ambao wamefurahia kama mashabiki kwamba yo umeamua kuachana, lakini pia wapo ambao wamekerekwa kwamba da bana, hukupaswa kufanya hivi bana, hebu acha watu kwa sababu wao wanafanya maisha yao, kwa nini wewe usifanye maisha yako? Harmonize, achana haya mambo. So kila mtu amekuwa na mtazamo wake kufuatia mistari ambayo Harmonize ameimba kwenye remix ya Champion. Na of course ukiangalia vizuri kama story yetu ilivyokuwa imeanza hapo, mahusiano ya Harmonize na Kajala yanazidi kuwa strong kadri siku zinavyozidi kwenda. Hapa katikati kulikuwa kuna story kwamba pengine Kajala na Harmonize wameachana, mara ho Kajala na ujauzito, mambo yalikuwa mengi mengi hapa katikati kabla ya kwenda kwenye show ya Eddy Kenzo Festival huko nchini Uganda. Lakini walipofika kule Uganda tulimuona Kajala na Harmonize, japokuwa Kajala alichelewa kufika kule, na kwenye picha mbalimbali alianza kufika kwanza Harmonize na Kajala pia akafuata kwenda Uganda kwenda kushuhudia akisimama kama manager wa mpenzi wake huyo Harmonize. So sasa hivi wako poa na ameahidi kwamba atakuwa bega kwa bega kuhakikisha kwamba mpenzi wake huyo anatimiza ndoto zake, kwa sababu ni mtu ambaye anamtia moyo kila siku, ni mtu ambaye akiamua jambo lake hawezi kurudi nyuma, anapambana sana kuhakikisha kwamba kila jambo ambalo analitaka linafanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Hayo ni maneno ya Kajala ambayo ameamua kuandika kupitia kwenye Insta story yake, akielezea jinsi gani ambavyo ana feel mapambano ya mwanaume wake Harmonize kwenye muziki na mambo mengine yote ambayo amekuwa akiyafanya. Drop comment yako hapa kwa ujumbe huu wa Kajala, lakini pia niambie wewe mpenzi wako una mchango gani kwenye maisha ya mpenzi wako kuhakikisha kwamba anatimiza ndoto zake, au ndio ile kila mtu apambane na hali yake? Maana mahusiano yenyewe siku hizi na changamoto zake bana. Drop comment yako hapa chini. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Nikujuze tu kwamba Rick Media inapewa nguvu za kutosha na Gwalabet, kampuni ya kubashiri ambayo kila siku inatoa milionea mpya. Jisajili sasa na Gwalabet kwa kutembelea tovuti yao ambayo inapatikana kama www.gwalabet.co.tz. Bye bye.